Hawa wachimbaji wanaweza wakapewa mgodi wakaumiliki, wakaajiri watu. Hii migodi, mimi sitafurahi hata siku moja ije kampuni ya kigeni tunaipa mgodi. Karne hii baada ya uhuru, awamu ya tano, awamu ya mapambano ya kizalendo ya kuwakomboa Tanzania kifikra, hawa wanaweza, wafundisheni, wafundisheni, wafundisheni. Hata kama ukiona waelewi, niambieni, nitaleta mashehe wapige dua huko mpaka waelewe. Ikishindikana nitaleta wachungaji waelewe. Kampuni hawa wafanyabiashara watafunguliwa, hawa wamiliki wakae wawaajiri, hata kama ni wazungu wawe vibarua, hawa wawe wanamiliki migodi. Tukishindwa sisi nini tumeshinda? Sisi sio dhaifu. Hii ni zamu yetu sisi. Tunahitaji heshima kwa mtu mweusi. Tumekuwa na kasumba mbaya ya kikoloni, kila kitu mzungu mzungu mzungu, na maandiko yanasema alaaniwe yule anayemtegemea mwanadamu. Sisi tunamtegemea Mungu, Allahu Akbar, subhanahu wa ta'ala, Allah wahid, Mungu wa pekee mmoja. Nitawapa kwa ufupi ndani ya miezi mitatu biashara ilivyofanyika ili mjue Geita ni mkoa wa dhahabu, Geita ni mkoa wa kimkakati. Geita ukiweka biashara yako vizuri inalipa. Kwa mwezi wa sita ilifanyika biashara ya dhahabu yenye thamani ya shilingi bilioni 51.3 kwa mwezi huo katika soko letu kubwa. Na katika biashara hiyo ukiweka wastani kwa siku ilifanyika biashara ya bilioni 1.7 kwa siku moja, bilioni 1.7. Geita oye! Na katika mwezi huo serikali ilipata tozo bilioni 3.59. Halmashauri zetu pia zilipata ushuru wake wa shilingi milioni 153 kwa mwezi. Dhahabu tu, wachimbaji wadogo. Mwezi wa saba ilipatikana dhahabu yenye thamani ya shilingi bilioni 55.88, ambapo kwa siku ni biashara ya bilioni 1.86, ambapo inaonyesha tunazidi kupanda juu, na tozo za serikali kuu zilifikia bilioni 3.9 kwa mwezi huo. Unajenga hospitali mbili za wilaya. Halmashauri ilikusanya shilingi milioni 167. Kwa mwezi wa nane ilipatikana dhahabu ya shilingi bilioni 58.9, ambapo kwa siku ni kama bilioni 1.96. Tunakaribia bilioni 2 kwa siku. Ni fedha zinachezeshwa hapa mkoa wa Geita. Geita sio maskini, ni tajiri. Ninyi ni matajiri, wachimbaji wadogo ni matajiri. Sekta hii ina fedha nyingi mno. Kwa hiyo mimi ni wasihi NBC tuwatengeneze hawa matajiri wa Tanzania, tuwape semina ya kutosha, tuwawezeshe kwenye mitaji, kwenye mitambo, twende pamoja nao, wataendelea kukuza uchumi. Lakini pia serikali ilikusanya tozo kwa mwezi wa 8 bilioni 4.12. Haijawahi kutokea kwenye historia. Tunavunja rekodi yetu wenyewe. Mwezi wa sita tumeweka rekodi kubwa, mwezi wa saba tukavunja rekodi ya sekta ya madini ya wachimbaji wadogo kwa mapato makubwa kihistoria. Mwezi wa 8 tumejivunjia tena rekodi nyingine. Na kwa semina hii, kwa ukumbi huu wa kisasa ambao ni ukumbi wenu, Mkiona kiyoyozi hakitoshi semeni tuongeze baridi, eh? Geita oye! Niliwaambia tutafanya semina kwenye ukumbi wa Kiyoyozi na benki nasikia mmesema mna maji ya kunywa, watakunywa kidogo hapa, mtapata refreshment ya kipekee. Hii Geita ni ya kimataifa, kwa hiyo mnastahili. Na kwa taarifa tu, ni vizuri pia tuelewe wote, mwaka wa 2016 gramu moja ya dhahabu ilikuwa ni shilingi 75,000. Ndani ya miaka hii mitano, leo hii tunapozungumza, wiki iliyopita nilikwenda sokoni, sijajua leo inafika laki na ngapi, 40 na ngapi? Leo hii gramu moja ni 146,000. Ilishafika mpaka laki unusu, ilipanda mara mbili. Hii ina maana kwamba tutakapoanza kujifunza kutunza dhahabu ndani ya kipindi cha muda mfupi, dhahabu inazidi kupanda juu, fedha zinazidi kupanda juu. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba biashara bado ni nzuri katika sekta ya madini kwa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pia ninaamini yawezekana ukawa na session nyingine hapa Tume ya Madini, mgodi wa GGM. Kwa mwaka uliopita mgodi ulifanya biashara ya trilioni 1. Tunataka haya matrilioni kwa kuwawezesha kuwapa semina nzuri hawa wafanye biashara za matrilioni hawa hapa, mabilioni hawa wanaweza. Fursa zipo na benki imekubali kuwasaidia. Mgodi umesema unazo hizo biashara, waeleweshwe kwenye semina hapa, wajue kuna biashara gani kwenye mgodi. Ndani ya siku hizi 10 tukitoka tumeiva, ili ninyi benki mjue wateja wangu hawa, mimi NBC, mimi CRDB, wana uwezo wa kupeleka mboga mgodini, wana uwezo wa kupeleka mchele mgodini, wana uwezo wa kupeleka maziwa mgodini, wana uwezo wa kusafisha mgodini, wana uwezo wa kulinda kwenye mgodi, na biashara ni bilioni 200 300. Muwatengeneze wapewe kazi. Ni ninyi mabenki mko hapa na fursa hiyo ipo. Kwa mimi nitoe wito, ndugu zangu mlioko hapa, mshiriki semina vizuri, na fursa ndio hii. Maswali yenu yote, changamoto zenu zote mziulize. Kama kuna mtu tunajua tukimpata huyu tutapata majibu ya kutosha, mniambie. Ofisi yangu nimehamishia hapa mpaka kieleweke huko kwenye maonyesho. Na mkitoka huku muwe na mawazo mazuri kwamba na ninyi ni mabilionea, mamilionea. Mawazo pia yanaumba, lakini mseme sisi wanyonge, sisi wanyonge, hata pesa utapokonywa na kibaka, kwa sababu maneno yako na matamshi yako yanaruhusu matatizo ya kupata. Hata misaafu inasema aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Mkiri ndimi zetu zikiri wema wa Mungu mahali hapa, tutafanikiwa. Na pia wafanyabiashara wetu wa Geita, NBC mtusaidie, wamegawanyika gawanyika. Kwa tunataka tutoke hapa, benki tuletee wataalamu, mkiona hawatoshi mnione nitafanya booking ya ndege, lakini mtalipia, tuwaletee wataalamu wengine wa kusababisha hawa waondoke hapa walipo. Kwa hiyo mimi maonyesho haya ya mwaka huu, maonyesho ya tatu, ni maonyesho ya kukataa umaskini, kukataa utumwa, kubadilisha fikra, kunyanyuka juu. Nitakuwa nimefanya kazi yangu kama mkuu wa mkoa, nimeleta mapinduzi kwenye fursa na utajiri ulioko kwenye ardhi ya hapa. Na ndio maana sikwenda kugombea ubunge. Inawezekana hata wajumbe wangeniumiza pia huko nikapotea kabisa. Kwa hiyo tuna ndoto sisi kama Geita. Kwa hiyo nilisema niweke haya wazi ili unapoendesha semina, endesha semina tukijua tuna uchumi wa matrilioni mabilioni hapa.
Hatutaki wakae hapa wadogo wadogo wakomae wakamate mifupa, wale mifupa. Usiwape supu laini laini hapa, somo fundisha, hata fundisha. Lakini pia ukumbi huu, hata semina ikiisha, hiki ndicho kitovu cha kuwapika hawa mwaka mzima hapa. Kama kuna diploma itaendelea kutolewa kwa semina, itolewe hapa. Huu ni ukumbi wa wananchi wa Geita, wafanyabiashara wa Geita, wajasiriamali wa Geita, ni mali yao hii. Mtetezi wao amewapigania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, shujaa wa Afrika. Tunamlinganisha na simba wa karne hii, mwana mageuzi mkubwa, mwana falsafa wa pekee karne hii kutokea, mzalendo wa kipekee kutokea, mtu wa watu, mtu wa wanyonge, amesimama imara namna hii kama buldoza, pasua pasua pasua. Ametutengenezea njia ya sisi kupita. Kwa mimi ni imani yangu kwamba kwa semina hizi zitakazoendelea hapa ziwe ni za kimapinduzi. Mambo ya kawaida kawaida hapana. Tunataka mapinduzi, fikra zibadilike, twende mbele. Mambo madogo madogo sio ya kipindi hiki. Tunataka mambo makubwa. Tunataka wazungu waje kuwaona hawa matajiri mabilionea hapa Geita, waje huku. Na ndio maana hata hili eneo pia na sisi tumejitahidi kidogo pia. Lilikuwa ni jalala kuu la mkoa, lakini leo hii ni kitovu cha uchumi cha mkoa wa Geita, ni hapa. Na bado tutaibadilisha hii sehemu. Hili ni jengo la kwanza, tutajenga majengo ya kudumu huku, na mabenki tunawapatia ofisi bure huku, mjenge majengo ya kudumu. Gereza tuwapatie jengo la kudumu, vyama kina mama tuwapatie maeneo, mjenge maeneo ya kudumu. Hiki ni kitovu cha biashara kinatakiwa.